Qad akhraj al-Imam Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaji ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi kama fi sahihi عن عبد الرحمن ibn الصخري الدوسي على الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته. Amepokea al-Imam Muslim ndani ya sahihi yake hadithi kutoka kwa as-sahabi al-jalil Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dawsi, maarufu kwa jina la Abu Huraira au kwa kunia ya Abu Huraira. Abu Huraira anasimulia, anasema amesema Mtume wa Allah, hakika Mtume wa Allah amesema. Amesema nini? Ataderuna mal ghiba, je, mnajua nini maana ya kusengenya? Siku moja Mtume amekaa na maswahaba zake, akataka kuwafahamisha jambo na kuwaonya jambo baya. Akaanza kuwauliza sasa, ataderuna mal ghiba, je, mwafahamu nini maana ya kusengenya? Maswahaba ilikuwa hawafahamu, ikalazimika kama ilivyo kawaida yao, ikiwa jambo hawalijui ni kusema Allah na mtume wake ndio ambao wanajua. Wakasema hivyo, Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio ambao wanafahamu, sisi hatufahamu hilo mtume, sisi hatufahamu, tujuze. Akawafahamisha, akawaambia, dhikruka akhaka bima yakrahu, kusengenya ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo atachukia lau kama atalisikia. Kusengenya maana yake ni wewe kukaa kwenye kijiwe chako au kwenye nyumba yako au kibarazani kwako, uwe peke yako au upo na mwenzio, ukaanza kumsema na kumtaja nduguyo kwa jambo ambalo baya, lau kama atasikia atachukia. Sasa maswahaba akatatizika. Kweli unaweza ukakaa ukasema fulani ana kadha, fulani akafanya kadha, lakini ni kweli lile jambo analo. Sasa masahaba ikabidi sasa wamuulize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qil, akaambiwa Mtume, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, nipe habari ewe Mtume, unaonaje ikiwa lile jambo ambalo ninalolizungumza ni kweli ndugu yangu lipo kwake, analo, hapa nitahesabika kuwa nimemng'onga, nimemsengenya, nimemnyosha kidole kwa ubaya? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, in kana fihi ma taqul, ikiwa kweli hilo unalolisema lipo kwake, faqad ightabtahu, basi kweli umemsengenya. Ikiwa hiyo tabia ambayo wewe unaitangaza kwamba fulani na hili, fulani kadha, ni kweli anayo tabia hiyo, na wewe umekaa sehemu nyingine ambayo yeye hayupo, ukaanza kuieleza habari hiyo, wewe umemsengenya, kwa sababu hakuna unachokusudia isipokuwa shari. Lengo lako kumtia doa, lengo lako kumchafua. Lau kama ungekuwa nia yako njema, basi ungemfuata ukamnasihi kwa siri, lakini kwa kuwa nia yako sio njema, lengo lako unataka umdhalilishe, umnyongeshe, achafuke, aonekane mbaya kwa watu. Faqad ightabtahu, umemsengenya huyo, umemsengenya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea, wa in lam yakun fihi faqad bahatta. Sasa ikitokea hilo unalolizungumza, unalolieneza kwa ubaya, ikawa jambo hilo hana nalo, wewe umemzushia. Si umeeleza fulani kadha, fulani ana hili, fulani kafanya kadha, fulani kadha, hali ya kuwa jambo hilo halipo kabisa kwa yeye, hapa umemzushia. Ana maneno ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairul wara